Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mange Kimambi ameweza kuanika habari siku ya leo kuhusiana na Wema Sepetu pamoja na msanii Diamond Platnumz. Kama ambavyo tunafahamu ujauzito wa Wema Sepetu, namna ambavyo inasemekana, lakini pia namna ambavyo inaonekana mitandaoni, na hiyo yote ni kutokana na ambavyo Diamond anavyomfanyia Wema Sepetu. Lakini pia Wema Sepetu yeye binafsi alizungumza kwamba baba wa ujauzito wake ni msanii Diamond Platnumz. Jambo hilo limeweza kututhibitishia wazi na kutuonesha kwamba hawa watu wawili kwa sasa hivi wanatarajia mtoto. Sasa Mange Kimambi ameweza kufunguka mazito kuhusiana na maandalizi ya mtoto ambaye anayekuja, yani msanii Diamond Platnumz amefanya maandalizi makubwa sana, tofauti na hapo nyuma kipindi wanawake wenzake ambao aliwahi kuzaa nao au aliwahi kupata nao watoto, hajawahi kuwafanyia surprise kubwa kama hii ambayo amemfanyia Wema Sepetu. Kwanza kabisa tumeona namna ambavyo Diamond amemtumia Wema Sepetu zawadi ya gari, na zawadi hiyo akiwa inaonesha wazi kwamba ni namna gani anaonesha upendo wa dhati kwa mtoto ambaye anakuja. Lakini bado hatujaelewa kuna makubaliano gani kati ya Diamond pamoja na Wema Sepetu, kwa sababu inaonekana wazi hapa kuna makubaliano fulani, kwa sababu tunaona Diamond Platnumz bado yeye yupo na mke wake ambaye ni Zuchu na wanaendelea kama kawaida, lakini bado anaendelea kuonesha upendo wa dhati kwa mwanadada Wema Sepetu, na huku tunamuona Zuchu yeye bado yupo ndani ya mjengo na anaendelea kuenjoy maisha yake. Sasa baada tu ya Mange Kimambi kuzungumza siku ya leo, ikatuthibitishia wazi kwamba ni kweli Diamond Platnumz anahusika kwa asilimia kubwa sana katika ujauzito wa mrembo Wema Sepetu. Mange Kimambi anakuambia Diamond Platnumz ameweza kulipia hoteli kubwa sana ya huko Dubai, na hoteli hiyo ameweza kumwandalia mwanadada Wema Sepetu, na unaambiwa huko huko Dubai ameweza kumuandalia hospitali kubwa kwa ajili ya kujifungulia. Kama ambavyo tunafahamu sasa hivi Wema Sepetu ujauzito wake bado haujafikisha muda wa kujifungua, lakini kutokana na namna ambavyo tunaweza kusema ujauzito wake mara nyingi sana huwa unamsumbua, yani mimba za Wema Sepetu mara nyingi sana zina tabia ya kutishia kutoka, imebidi Wema Sepetu aamue kwenda mapema huko Dubai. Amekodiwa hoteli kubwa sana na msanii Diamond Platnumz. Mange Kimambi anakuambia hoteli hiyo ni 5 star, na sio tu hoteli, ameweza kumkodia na wafanyakazi pamoja na manesi ambao watakuja kumwangalia hapo mara kwa mara. Alafu baadaye katika siku ya kujifungua au katika ule mwezi ambao Wema Sepetu atatimiza miezi 9, basi atakwenda katika hiyo hospitali ya huko huko Dubai ambapo Diamond Platnumz amelipa mamilioni ya pesa kwa ajili tu ya Wema Sepetu kujifungua salama. Kwa asilimia kubwa tunaweza kusema Diamond ameamua kufanya mambo mazuri kwa Wema Sepetu. Huenda ni kwa sababu kipindi cha nyuma Wema Sepetu aliwahi kumsaidia Diamond Platnumz, kwa sababu tunafahamu kipindi Diamond anatoka kimziki, Wema Sepetu kipindi hicho alishinda taji la Miss Tanzania 2006, hivyo Wema alikuwa na jina kubwa sana. Sasa Diamond Platnumz kipindi ana mahusiano na Wema, ikafikia hatua Wema Sepetu akawa anamboost katika sanaa yake ya mziki, anamfanyia promo, miziki yake inafika mbali. Kwa hiyo ni msaada mkubwa sana ambao Wema Sepetu aliweza kumfanyia msanii Diamond Platnumz. Sasa kitu ambacho Diamond anakifanya hapa kwa Wema, kwanza kabisa ni kutokana na yeye ndo baba wa mtoto, lakini pia kitu kingine anamjali kwa sababu yule ni mwanamke ambaye aliwahi kumpushi katika maisha, lakini pia kumpatia thamani kipindi ambacho alikuwa hana. Ukiangalia kipindi cha nyuma Diamond hakuwa na pesa jamani. Kitu ambacho Diamond alikuwa nacho ni mdomo, mpaka watu wakawa wanamuita domo domo. Sasa hivi anaitwa Lips Denda kutokana na ambavyo sasa hivi ana pesa, basi jina lake limebadilika kwa asilimia kubwa sana. Wema anapendwa. Wema ameweza kuoneshwa upendo wa hali ya juu na msanii Diamond Platnumz. Mange Kimambi anakuambia hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa anaijua hii siri. Baada ya yeye kufukunyua fukunyua akafahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kumbe Diamond tayari ameshamwandalia Wema Sepetu mazingira mazuri kwa ajili ya kujifungua mtoto wao, au tunaweza kusema Diamond Platnumz ana shauku kubwa sana kupata mtoto na Wema Sepetu. Huenda hapo baadaye atapata jina kubwa sana kutokana na namna ambavyo Wema alipitia changamoto katika uzazi wake. Yeye atakuwa ni mwanaume wa kwanza kumzalisha Wema Sepetu, kwa sababu mara nyingi sana kuna namna ambavyo watu wanamtania Wema kwamba wewe ukipata mwanaume ambaye akakuzalisha, huyo mwanaume ataweza kupata sifa nyingi sana, ataweza kupata jina kubwa sana. Diamond Platnumz huenda akawa maarufu zaidi baada tu ya Wema Sepetu kujifungua, kwa sababu atakuwa mwanaume wa kwanza kuzaa na Wema Sepetu. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.